Hello. Haya, tutaendelea na kipindi chetu. Jana tulizungumzia kuhusiana na maana ya kisukari. Leo tutazungumzia kifupi pia na kuhusiana na aina za kisukari. Huwa tuna aina mbili za kisukari. Aina ya kwanza ni kisukari ambacho kinatokana na mwili kushindwa kuzalisha insulini ya kutosha, na mara nyingi aina hii ya kisukari tunaita kisukari cha vijana au ni kisukari kinachotegemea kupungua, kinachotokana na kupungua kwa insulini. Na hali hii ya kisukari hii inaweza ikamtokea mtu katika umri wowote, inaweza ikamtokea mtu katika umri wa utoto, hata umri wa utu uzima. Kwa aina ya kwanza ya kisukari ni kisukari cha aina ya kwanza, na aina ya pili ya kisukari ni kisukari ambacho mwili una uwezo unazalisha insulini ya kutosha, lakini mwili unakuwa umetengeneza ugumu wa kuchoma sukari hata kama insulini ipo ya kutosha. Kwa watu ambao wana aina ya kisukari ya aina hii, tunasema wanakuwa na aina ya pili ya kisukari, na mara nyingi aina hii ya sukari huwa inawatokea watu wazima kuanzia miaka 30 kuendelea. Watu wazima wote mara nyingi wanakuwa wanasumbuliwa na aina hii ya sukari. Na sukari ya hii tunasema sio insulin, sio sukari inayotegemea insulini, lakini ni sukari ambayo inatokana na mwili kushindwa kutumia insulini kuchoma sukari.